Nilifungwa miaka 30,
Ulifanyaje? Nini tena ulibaka?
nilipewa kesi ya kulawiti. Oh, kesi hiyo mheshimiwa, nilifungwa miaka 30 mwaka 2013.
Oh. Ulipewa, ulifanya kweli?
Mheshimiwa, mimi sina dukuduku na mtu wala sina ubaya.
Niambie mimi mamako.
Nimetolea na matokeo hapa nilipo. Nashukuru ilinipunguzia mwaka 2021 miaka 5 na nimebakiza miaka 2.
Aha. Ah, miwili.
Kwa hiyo 28 nitakuwa namaliza.
Okay.
Mheshimiwa, ukiona
Na kazi unayofanya hii?
kazi na.
Mimi niwaambie kitu ambacho mnapaswa kukifahamu. Samia aliweza kuigiza kwenye movie ya ile documentary ile ya, mnakumbuka ile documentary ile aliweza kuigiza. Kwa hiyo hawezi kushindwa kuigiza sehemu kama hizi. Naona jinsi hapa anavyoigiza. Wewe huwezi kuniambia kwamba wewe una huruma sana na wafungwa kuliko watu ambao uliwaua Oktoba 29. Kitu ambacho Samia unashindwa kuelewa, Watanzania wa miaka 10 iliyopita sio Watanzania wa sasa hivi. Haya maigizo unayofanya hayo, bibi, unajisumbua tu bure. Yaani you must pay the price. Unajisumbua tu bure. Huku kuigiza huku unataka kuwadanganya Watanzania kwamba eti waone una huruma. Wewe hauna huruma yoyote, wewe ni muuaji. Hata yani acha kumanipulate watu. Watanzania, huyu mama anawamanipulate. Samia, you must pay the price. Sio kirahisi hivyo unavyofikiri. Hizo unajeki Magufuli. Hayo maigizo achana nayo bibi. Umetulia Watanzania, unatutekea watu wetu. Mkopo hujateka ungezungumzia habari za watu kutekwa. Mauti yanatokea, watu wanakufa, unanyamaza kimya. Kama chief comforter unakaa kimya. That means unafurahia ndugu zetu kufa. Haya maigizo achana nayo. Stop. Hayo maigizo ya kitoto, ni maigizo ya kitoto sana hayo. We don't buy maigizo kama hayo. Get out of here.